Robert, bado uko hapa? Nimekwambia nini mimi asubuhi?
Si umeniambia niende kijijini. Sasa mimi nitaendaje kijijini mzee?
Utaendaje kijijini?
Sasa nitakaa vipi kule kijijini mzee mimi?
Hapa unakaa vipi?
Sina kaa tu simple life. Sasa kwa mzee mimi nikirudi kijijini surely mimi.
Ukisema hivyo unaniambia nini Robert?
Siko eti nakwambia nini? Mi mzee nataka nibaki hapa mjini, lakini nitafanya biashara nyingine tofauti. Ni wewe tu uniangalie tu mtaji wowote. Mimi nifanye tu biashara za hapa. Mimi sikuenda kule sababu nilijua ukirudi hapa nitakuelezea hivi.
Ushawahi kuniambia hilo siku moja?
Sijakwambia, lakini ndio saa hizi nimekwambia.
Sasa basi fanya hivi. Chukua mizigo yako, rudi kijijini. Mimi na ahadi ya pesa baada ya miezi 3. Zikiingia zile pesa, utapata mtaji wako, utaendelea na kazi yako.
Sure bet.
Nishawahi kukudanganya siku moja?
Haujawahi, lakini tuwekane wazi mzee.
Nimekwambia Robert, tusishindane. Kuna nini? Pendo, una nini hapa?
Nimemleta huyu kijana huyu. Huyu kijana nimeleta askari amkamate, manake alitaka kuniulia mwanangu.
Anamuua kwa njia gani?
Alimtoa mwanangu mimba. Mwanangu amekaa hospitali siku 3. Mwanangu hajiwezi, mahututi kwa sababu yake. Wataka kuniulia mwanangu kwa nini?
Pendo, unamjua vizuri huyu kijana?
Mimi simjui, nilitambulishwa tu na mwanangu.
Wakati ukitoka kwangu, si uniachia mtoto mdogo? Ndiye huyu Robert.
Kwa hiyo mzee, inamaanisha ni mamangu.
Huyu ni mamako mzazi.
Sasa mzee, si mngetuambia before hiyo. Mimi nakuuliza mzazi wangu wa kike uko wapi?
Mamako ametoka kwangu kwa njia ya kutetanisha.
Sasa si ungeniambia mzee, mimi ni mtoto wa kiume naelewa mzee. Ah. Sasa angalia majanga yote haya. Sasa mmeona sasa kwenye tumefikia leo.
Mamako alitoka kwangu kwa njia ya kutetanisha.
Lakini sikupenda kwangu mimi.
Sasa angalia kwenye tumefika sasa.
Naomba unisamehe mwanangu. Unakumbuka nilitoka nyumbani kwako na ujauzito?
Nakumbuka vizuri sana.
Huyo msichana aliyotaka kumuua huyu ndio huyo mwanangu.
My God.
Sasa unamaanisha basi dada yangu sasa.
Unaona sasa Pendo? Pendo, unaona Pendo? Na nilikuwa nikikwambia kule Pendo.
Lakini si makosa yangu.
Makosa ya nani Pendo? Ujana. Unaona mahali tupo saa hii?
Nikushawishika tu marafiki, lakini wakati huo basi nilikuwa bado ni kijana. Si makosa yangu.
Sasa uko tayari kumfunga mwanao?
Afande, naomba mwache mwanangu afande.
Mama, kwa hili haliwezekani.
Nakuomba afande, hili jambo lishakuwa zito, lishakuwa la kifamilia, na kuomba utuache, tutaongea wenyewe.
Hili jambo tayari liko ofisini, siwezi kumwachilia. Mzee, samahani, naondoka na mtoto wako, tutakufuata polisi.
Nilikwambiaje Pendo? Nilikuwa nikikushauri Pendo. Pendo, silikuwa nikikushauri Pendo. Unaona sasa? Umeona Pendo sasa? Aibu gani Pendo hii?